Mpendwa mtu wa Mungu ambaye unatufuatilia live katika mtandao huu, mtandao wa Facebook, nina kila sababu ya kumshukuru Mungu ambaye ametupa neema ya kuweza kukutana tena wakati huu, siku nyingine. Ni tarehe ambayo Mungu amekubali tuweze kuwepo wakati huu. Na mimi ninataka nilete somo hili ambalo limebeba ujumbe namna gani ya kuweza kukabiliana na msongo wa mawazo. Namna gani ya kuweza kukabiliana na msongo wa mawazo, ama jinsi ya kushinda msongo wa mawazo, ama jinsi ya kushinda stress. Wengine wanatumia lugha ya stress. Na somo ambalo nataka nilifundisha wakati huu ni kutoka katika kitabu kile cha Wafalme wa Kwanza sura ile ya 19 kuanzia mstari wa 4 mpaka mstari ule wa 7. Neno la Mungu linasema maneno yafuatayo: Lakini yeye mwenyewe akaendelea katika jangwa mwendo wa siku moja, akaenda akaketi chini ya mretemu, akajiombea roho yake afe, akasema, yatosha sasa, ee Bwana, uniondoe roho yangu, kwa kuwa mimi ni mwema kuliko baba zangu. Naye akajinyosha akalala chini ya mretemu. Na tazama, malaika akamgusa akamwambia, inuka ule, inuka ule. Akamgusa akamwambia, inuka ule, inuka ule, inuka ule. Akatazama, kumbe pana mkate umeokwa juu ya makaa na gudulia la maji kichwani pake. Akala akanywa, akajinyosha tena. Malaika wa Bwana akamwendea mara ya pili, akamgusa akasema, inuka ule, inuka ule, inuka ule, maana safari hii ni kubwa mno kwako. Na tuombe. Mwenyezi Mungu, ninakushukuru kwa wema wako na fadhili zako. Asante kwa ajili ya siku njema umeifanya kwa ajili yetu. Asante kwa ajili ya watu ambao wananifuatilia katika mtandao huu. Mungu kawabariki siku zote za maisha yao. Wanapopitia magumu, ee Bwana, usiwaache. Anza nasi, hitimisha pamoja nasi katika mtandao huu, katika jina la Baba na la Mwana na Mtakatifu. Amen. Mpendwa mtu wa Mungu ambaye uko hewani sasa na unayetufuatilia, ninataka nizungumze na wewe kwa habari ya msongo wa mawazo, namna gani ya kuweza kukabiliana na hali ya msongo wa mawazo. Na nianze kwa kutoa kwanza nini maana ya msongo wa mawazo, na hasa katika nyakati hizi ngumu, matukio mbalimbali, watu wengi wanapitia changamoto nyingi, na hata dunia saizi inapitia wakati mgumu, tunaita ni social stress. Kwa nini nasema social stress? Ni kwa sababu ni msongo wa mawazo ambao umeipiga dunia nzima, hasa katika janga hili la corona, janga hili la corona. Na niseme kwamba msongo wa mawazo ni nini? Msongo wa mawazo unaweza ukawa umegawanyika katika sehemu mbili. Msongo wa mawazo unaweza ukawa ni msongo wa mtu binafsi, lakini msongo wa mawazo unaweza ukaweza kusababishwa na jamii unapoishi, mahali unapoishi wewe. Namba moja, msongo wa mawazo au msongo wa stress ni hali ya kusongwa au kuwa na mawazo kupita kawaida, mawazo yaliyokuzidi, mawazo yaliyokuwa pamoja nao. Na namba B au namba mbili ni mrundikano wa mawazo yasiyokuwa na majibu. Kwa mfano, unaweza ukawa na madeni ambayo ulikopa hayalipiki tena, huo tunaita ni msongo wa mawazo. Lakini unaweza ukawa pia labda ghafla, labda una mtoto wa kwako akafukuzwa ada na wewe hauna namna ya kumlipia hiyo ada. Lakini kingine, unaweza ukawa labda una mtaji wako ukajikuta mtaji umeisha, hata hujui umetumia nini, na labda hujakaa sawa, hujasolve hili, linaingia tatizo jingine. Huo tunaita ni msongo wa mawazo. Ni ile hali ya kurundikana na mawazo ambayo hayana majibu. Ni mawazo mengi ambayo moyoni mwako umeyaweka siku nyingi. Wengine pengine ndoa yako, maisha unayoyaishi, ulitamani uwe na maisha mazuri, sasa hauoni tena tumaini. Huo tunaita ni msongo wa mawazo.
Na ukishakuwa na mawazo yaliyopita kuwaza kwa kawaida, huo ndio tunaita ni msongo wa mawazo. Mawazo yanayokupelekea kufanya dhambi. Mawazo mengi ya watu wengi yanawapelekea wafanye dhambi, wamtende Mungu mambo mabaya. Ukisoma kitabu kile cha Mithali 24 mstari wa 9, Biblia yetu inasema fikra za mpumbavu ni dhambi. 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 Zipo aina nyingi za msongo wa mawazo kama ambavyo nimekwisha kusema hapo. Mimi nimeziweka katika kategori mbili. Sehemu ya kwanza inaitwa ni social stress, msongo wa mawazo wa kijamii ambao unaweza ukasababishwa na jamii yenyewe. Msongo huu unatokana na jamii inayokuzunguka, jamii jinsi mnavyoishi. Kwa mfano, unaweza ukakuta pia jamii nzima imepigwa na msongo wa mawazo, ambapo unaweza ukajikuta kwa mfano kama saizi tunapopitia changamoto ya COVID-19, huu tunauita ni social stress, kitaalamu inaitwa social stress. Na labda balaa la njaa, kuna nchi zingine kama vile Somalia, nchi zingine kama Sudani Kusini, jinsi watu wanavyoteseka. Lakini kuna majanga mengine yanayosababishwa na hali fulani ya vita, pengine vita, pengine vita. Huo ni msongo wa mawazo wa kijamii. Lakini namba mbili, kuna msongo wa mawazo unaitwa ni personal stress. Personal stress, msongo wa mawazo wa binafsi umeusababisha wewe mwenyewe. Kwa mfano, mwingine unakuwa na ugomvi wa mara kwa mara kwenye ndoa yako ambao hauishi kila siku, ni msongo huo wa mawazo tunaita ni personal stress. Lakini vingine ni kukataliwa, kukataliwa, kukataliwa. Unaweza ukajikuta kwenye jamii ya kwenu umekataliwa, ndugu zako hawakutaki, rafiki zako uliowapenda sana wamekukataa. Huo tunaita ni personal stress. Na kingine, kwa mfano, labda ndoa yako mlikuwa mmeishi kwa amani na kwa furaha kabisa, lakini ikatokea hamna amani tena. Hii inaweza ikapelekea kuwa na personal stress. Lakini kingine ni kushindwa maisha. Ulikuwa pengine umeajiriwa mahali fulani, ghafla unaachishwa kazi, ghafla unaondolewa katika hali hiyo. Kwa hiyo moja kwa moja huo tunaita ni personal stress. Na si hivyo tu, yako mambo mengi yanayopelekea watu kuwa na msongo wa mawazo. Mshahara, pengine ulitamani uongezwe mshahara, ghafla hujaongezwa. Lakini unaweza ukajikuta pengine ulikuwa unatamani labda duka lako likue kwa kiwango fulani, halikui. Huo tunaita ni personal stress. Lakini kuna internal na external. Internal ni ule msongo wa ndani, na huu unaweza ukakuletea madhara makubwa kwenye maisha yako, kwa sababu ndani yako unavyowaza, ndani yako unavyofikiri. Lakini kuna wengine wanashindwa hata kuona kwamba maisha yao wanavyoyaishi ni maisha ambayo Mungu amewabariki. Kwa hiyo hiyo tunaita ni personal stress. Na kwenye Biblia yako mambo mengi. Wako watu wengi waliokutana na msongo wa mawazo. Wako watu wengi ambao mbele hapo nitawataja watu kadha wa kadha. Lakini msongo wa mawazo haubagui rangi. Sio mzungu, sio Mwafrika, sio mweusi, sio mweupe kama mimi hivi. Kila mmoja mmoja ana msongo wa mawazo. Msongo wa mawazo haubagui tajiri wala maskini. Msongo wa mawazo hauwezi ukabagua mwenye nacho na asiyekuwa nacho. Haubagui cha rais, haubagui cha mfalme, haubagui cha mbunge, haibagui cha waziri. Msongo wa mawazo hauna mtume wala nabii, hauna mchungaji wala mwinjilisti, hauna askofu wala shemasi, hauna mzee wa kanisa, hauna mme wala mke. Watu wote wanaweza kupata personal stress au social stress. Mpendwa mtu wa Mungu, kwenye Biblia kuna mfalme mmoja anaitwa Mfalme Belshaza. Belshaza alihangaika na msongo wake na ukabadilisha fikra zake. Ulimsababisha nini? Mfalme Belshaza, ukisoma vizuri katika kitabu cha Danieli sura ile ya 5 mstari ule wa kwanza mpaka mstari ule wa 10 utapata kugundua hiki kinachokisema. Mfalme Belshaza aliweza kukuta mkono, maono, ndoto, mkono unaandika kwenye ukuta. Hakujua kwa nini mkono unaandika kwenye ukuta. Kwa hiyo ghafla aliingiwa kwenye msongo wa mawazo. Belshaza akapatwa na mfadhaiko wa akili kutokana na mawazo aliyokuwa nayo. Mtu anaweza kupatwa na tatizo hili la stress Hata kwa jambo moja tu ambalo limetokea katika maisha yake, labda ni kufukuzwa kazi kama nilivyosema, kuachana na katika ndoa, kugundua yeye ni mgonjwa labda wa ukimwi au mgonjwa wa kansa au mke ana matatizo au kuzaa mtoto ambaye ana utindikio wa ubongo au kupata shida ya moyo, kuwa na mapigo ya moyo hayaendi sawa. Yote hayo ni msongo wa mawazo. Msongo wa mawazo hupelekea mtu kupata magonjwa mbalimbali kama nilivyosema ya kwamba unaweza ukapata kansa, vidonda vya tumbo, ukichaa, kisukari, upungufu wa kinga za mwili. Na hasa wakati huu dunia inapopitia wakati mgumu, kuna watu wanakufa sio kwa sababu nyingine, wanakufa kwa sababu ya msongo wa mawazo. Wengine maisha yamekuwa magumu. Labda nikuletee watu kwa mfano waliowahi kupata msongo wa mawazo. Namba moja ni Musa. Utaniuliza, mchungaji, Musa alipataje msongo wa mawazo? Fuatana na mimi kwenye kitabu kile cha Hesabu 11 mstari wa kwanza mpaka mstari ule wa 15, Biblia imezungumza na kuainisha jinsi Musa alivyopata msongo wa mawazo. Musa alitumwa na Mungu kuwapeleka Waisraeli katika nchi ya ahadi, lakini njiani watu wakaanza kunung'unika, watu wakaanza kumpigia kelele, watu wakaanza kuwaza, kwa nini Musa umetuleta jangwani? Kwa nini Musa umetuleta mahali hapa tufe? Musa akapata msongo wa mawazo, anawaza, anafikiri, hawa watu ni wafanyeje? Na majibu ya Musa kwenye hiyo sura ukisoma vizuri, anasema maneno haya ndio utabaini kwamba alikuwa na msongo wa mawazo. Anasema hivi: je, ni mimi niliyewatungisha mimba watu hawa wote? Tarudi, ni mimi niliyewatungisha mimba watu hawa? Ni mimi? Je, ni mimi niliyewazaa? Anazungumza Musa, mambo yamekuwa magumu. Anasema ni mimi au nani? Na kama ukinitenda hivi, anamlalamikia Mungu, na kuomba uniulie mbali, na kuomba tafadhali uniulie mbali. Hicho ni kipimo cha mtu mwenye msongo wa mawazo, yuko tayari kufa. Wako watu wengi ambao wamefika mahali wanawaza kujiua, wanawaza kujinyonga kwa sababu mambo yamekuwa magumu, msongo wa mawazo umewapiga, maisha yao hawaoni tena tumaini. Kwa hiyo Musa naye alifika wakati huo akaanza kujilaumu, hivi ni mimi nimewazaa? Kwa nini wanihangaishe hivi? Kama hivyo Mungu nichukue. Na kuna watu wamefika mahali wakasema Mungu hayupo. Nataka nikwambie Mungu yupo. Watu wengi wanapokuwa kwenye matatizo wanamwacha Mungu. Namba mbili, Eliya, sura ile ya Wafalme wa kwanza 19 mstari wa kwanza mpaka wa 7 nimekwisha kuisoma, ndio utangulizi wa somo letu. Eliya baada ya utumishi mkuu kuangamiza manabii wa Baali na Ashera na watu kurejea kwa Mungu wao, akapata kitisho kutoka kwa Yezebeli kwamba naye atauawa. Eliya akakimbia mbio ili ahifadhi roho yake. Ule ujasiri wote umekwisha, na hata mtumishi wake akamwacha mahali yeye akiwa na mbio za kukimbia. Kuna watu ambao wameacha na ndugu zao, kama ambavyo pia mtumishi wa Mungu Eliya aliachwa na hata watumishi wenzake. Msongo wa mawazo unaweza ukakuacha ukasababisha uachwe na ndugu zako na marafiki zako. Ndiposa sasa Eliya anajilaza kwenye mleteni na kusema maneno haya, yatosha sasa. Ee Bwana, uniondoe roho yangu, kwa kuwa mimi si mwema kuliko baba zangu. Mtu mwenye msongo wa mawazo anaweza akajitundika mtini. Mtu mwenye msongo wa mawazo anaweza kujiua. Mtu mwenye msongo wa mawazo anaweza kupata shida ya maisha ya kwake. Mpendwa katika Bwana unayenisikiliza, inawezekana umepitia muda mgumu, umepitia msongo wa mawazo wa hali ya juu, mawazo ni makubwa, unawaza hili, unawaza na lile, unawaza na hiki, hakuna msaada wote. Wengine wanawaza ajira, hawana mtu wa kuwasaidia. Lakini nataka nikutie moyo ya kwamba yuko Mungu mwenye nguvu anayeweza kukutoa katika shida ulionayo. Rafiki yangu, usijiue wala usijitundike katika mti, ama usijiue kama alivyofanya Mkwawa kule Iringa. Yaani yeye alisema, nikamatwe kweli, vyombo vya habari vyote vinione, watu wote wajue, itakuwaje juu ya watoto wangu? Maswali mengi ya namna hiyo humkuta mtu mwenye msongo wa mawazo. Maswali ya namna hiyo humkuta mtu mwenye msongo wa mawazo. Namba tatu, mtu mwingine aliyeweza kupata msongo wa mawazo anaitwa Ahithofeli. Kwenye kitabu cha Samueli wa pili sura ile ya 17 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 23, Ahithofeli alikuwa ni mshauri wa mfalme Daudi na pia akawa mshauri wa mwanaye Absalom. Alitoa ushauri kwa Absalom, lakini ushauri wake haukusikilizwa au haukufuatwa. Alipoona hivyo akaenda akajinyonga. Tunapoona ushauri iwe ni kwenye nyumba zetu, yani kwenye pengine kwa wanandoa, mme na mke wameshindwa kuelewana. Nataka nikwambie kitu kimoja kwamba cha msingi, rudi katika msalaba wa Yesu Kristo. Mwambie Bwana, nimekosa. Bwana nirehemu mimi, nisaidie. Mimi ni mwanao, nisaidie niweze kutoka katika shida hii. Yeye ameahidi kutuponya, yeye ameahidi kutupa neema. Kama ambavyo aliweza kumuokoa, kumtoa mtumishi wa Mungu Elisha aliyekuwa na msongo wa mawazo amelala kwenye mletemo. Na vivyo hivyo malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, inuka ule, inuka ule. Na mimi nakwambia asubuhi ya leo, inuka ule, inuka ule, inuka ule, inuka ule. Nasema inuka ule. Janga hili litapita la korona, lisikupe pressure, lisikupe mawazo mengi ukashindwa kuendelea na maisha. Inuka ule. Nasema tena, inuka ule, inuka ule, inuka ule, mtu wa Mungu. Namba 4, mtu mwingine alikuwa ni Yuda Iskariote. Yuda Iskariote kwenye kitabu kile cha Mathayo 27 mstari wa 3 na wa 5. Yuda Iskariote hakutegemea kama Yesu atakamatwa na kufungwa. Alijua yeye atachukua chake na ataendelea na maisha yake. Kwa hiyo Yesu hata hawezi kumkamata kwa sababu alikuwa anajua Yesu ana nguvu nyingi. Nataka nikwambie Yuda hakuwa na mpango wa kumsaliti Yesu ili kusudi Yesu auawe. Mpango wake ulikuwa ni kuchukua hela. Kuna watu ambao wamesalitiwa na ndugu zao, wengine wamechukuliwa fedha zao, wengine wamesalitiwa na wake zao, wengine wamesalitiwa na waume zao, wengine wamesalitiwa na ndugu wa karibu, wengine na wafanyakazi wenzao waliowaamini sana. Rafiki yangu, yuko Mungu. Sasa basi, hebu ungana na mimi, namna gani waweza kukabiliana na msongo wa mawazo? Jambo la kwanza, sikiliza neno la Mungu mara kwa mara. Jitahidi kusikiliza ujumbe wa neno la Mungu. Soma kitabu cha Waebrania sura ile ya 4 mstari wa 12 na 13, utapata habari hizi ninazokuambia namna gani uweze kukabiliana na msongo wa mawazo kwa kusikiliza neno la Bwana, kwa kusikiliza neno la Bwana. Namba 2, tafuta washauri wazuri. Misali 24 mstari wa 6, Misali 24 mstari wa 6, Misali 24 mstari wa 6. Labda niweze kurejea kidogo. Misali sura ile ya 24 kuanzia mstari ule wa 6, 24, 24 mstari wa 6, 24 mstari wa 6. Biblia inasema maneno hapa: kwa maana kwa mashauri ya akili utafanya vita, na kwa wingi wa washauri huja wokovu, huja wokovu, huja wokovu. Maana kwa mashauri ya akili utafanya vita. Mashauri ya akili. Kumbe kuna mashauri mengine hayana akili. Kumbe kuna mashauri mengine hayaeleweki. Kumbe kuna mashauri mengine ni mabaya. Kwa mashauri ya akili utafanya vita, na kwa wingi wa washauri huja wokovu. Kwa hiyo mtu wa Mungu, ili kukabiliana na msongo wa mawazo, tafuta washauri wazuri waliobobea katika mambo ya saikolojia, kwenye mambo ya counseling psychology, waliosoma mambo ya uchungaji, lakini kwenye pastoral care and counseling saikolojia, waliosoma mambo ya social work, waliosoma mambo yanayozungumza habari ya msongo wa mawazo. Kwa hiyo ukitafuta washauri wazuri utafanikiwa, utafanikiwa kabisa, utafanikiwa kabisa. Kwa hiyo mtu wa Mungu, mtumishi wa Bwana, mahali ulipo, na kwenye namba 7 kitabu cha Misali kinazungumza kwa mpumbavu hekima haipatikani. Kwa mpumbavu hekima haipatikani. Kwa hiyo usitafute mpumbavu akakushauri. Kuna watu wameshauriwa na watu ambao ni wapumbavu, wapumbavu tu. Wewe una wazo zuri la kibiashara, unaenda kwa mtu anakwambia, wewe bwana, wewe hili utafanikiwa wewe kweli? Wewe huyu Nataka nikwambie, tafuta washauri wazuri, usitafute mpumbavu. Tafuta wenye ufahamu, tafuta washauri wenye uelewa, tafuta washauri watakao kushauri vizuri. Namba 3, jambo la msingi sana hili, jifunze kutubu dhambi zako. Misali 28 mstari ule wa 13. Misali 28 mstari ule wa 13. Misali 28 mstari wa 13, 28:13. Biblia yangu inazungumza inasema, afichaye dhambi zake hatafanikiwa. Afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Afichaye dhambi zake hatafanikiwa. Afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Siku zote jifunze kutubu maovu, jifunze kutubu dhambi. Kuna mwingine anaweza kusema, mchungaji, mimi nina dhambi wapi? Hakuna mwanadamu asiyekuwa na dhambi. Inawezekana ukawa umemtukana jirani yako. Inawezekana hata ukatenda dhambi bila kujua, kwa kuwaza, kwa kunena na kwa kutenda. Hiyo unaweza kusababisha chukizo mbele za Mungu. Mpendwa rafiki yangu na mtu wa Mungu ambaye unanisikiliza sasa, jambo lile linalofuata ili kusudi uweze kuepukana na msongo wa mawazo, tembea na wenye hekima. Tembea na wenye hekima. Misali 13 mstari wa 10, Misali 13 mstari wa 10, Misali 13, 13 mstari wa 10, 13 mstari wa 10. Biblia yangu inazungumza maneno haya na kusema, kiburi huleta mashindano tu, bali hekima hukaa nao wanaoshauriana. Nitarudia, kiburi huleta mashindano tu, bali hekima hukaa nao wanaoshauriana. Utakuta mtu anang'ang'ana kushindana na mtu bila sababu, lakini Biblia inatuambia hapa, kiburi huleta mashindano. Mtu mwenye kiburi analeta mashindano, lakini Biblia inazungumza bali hekima hukaa nao wanaoshauriana. Jambo la mwisho kwa siku ya leo na kwa wakati huu, namba 5, msifu na kumwabudu Mungu wako siku zote za maisha yako. Misali ile ya 8:34 hadi mstari ule wa 35. Anaheri mtu yule anisikilizaye. Misali 8:34, Misali 8:34, Misali 8:34, Misali 8:34. Biblia inasema, anaheri mtu yule anisikilizaye, akisubiri siku zote malangoni pangu, akingoja penye vizingiti vya milango yangu. Maana yeye anionaye mimi na anao uzima, naye atapata kibali kwa Bwana. Rafiki yangu, kipindi chetu kwa leo hatuna budi kukushukuru kwa ajili ya haya. Niombe tu nitaendelea hili somo jioni. Muda wetu kama Mungu akipendi itakuwa ni muda ule wa saa 5 na kuendelea. Kwa hiyo nikukaribishe sana tena wewe ambaye umekuwa pamoja nasi. Nitaendelea na somo hili ili kuona visababishi sasa vya msongo wa mawazo, ni mambo gani yanayopelekea watu waweze pengine kuwa na msongo wa mawazo. Nitazungumzia habari ya migogoro, nitazungumzia madhara ya msongo wa mawazo, nitazungumzia namna pia kwa upya au kwa kukolea zaidi jinsi gani ya kukabiliana na msongo wa mawazo. Lakini kwa leo niishie hapa, na Mungu wa mbinguni akubariki. Ninashukuru sana kwa wale wote ambao mmekuwa pamoja nami mkinifuatilia live. Niko mbashara kabisa kutokea katika studio hizi ambazo Bwana ametupa kwa ajili ya kuwaletea habari njema watumishi wa Mungu kutoka mataifa mbalimbali. Ziko nchi ambazo wengine hawaingii kanisani. Tumeamua kuwa na jumuiya ya pamoja hewani kwa lengo la kuweza kuwaletea watu wengi ili kusudi waweze kumjua Yesu Kristo aliye ni Bwana na Mwokozi wa maisha ya kwetu. Wako wenzetu Uganda hawaingii kanisani, wako wenzetu Rwanda hawaingii kanisani, wako wenzetu Uganda hawaingii kanisani, lakini hata Tanzania kuna Wakristo wengi hawaingii kanisani siku ya Jumapili. Lakini tulikuwa na jumuiya hatuendi, tulikuwa pamoja na fellowship hatuendi, tulikuwa na semina hatuhudhurii semina tena, tulikuwa na makongamano na mikutano mbalimbali, saa hizi haipo. Kwa hiyo mimi nimeamua badala ya kukaa kimya niendelee kuwahudumia watu wa Mungu kutoka mataifa mbalimbali ndani ya nchi yangu ya Tanzania na nje ya nchi. Na Mungu wa mbinguni aendelee kuwa pamoja na wewe. Akubariki Mungu Mwenyezi tangu sasa na hata milele.
Basi sasa niwaombe tuweze kumshukuru Mungu na tuweze kuomba mahali ulipo. Kama utaweza kufunika macho, funika macho yako na niweze kuomba kwa ajili yako. Baba, katika jina lako Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, wewe ni Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye neema, Mungu mwenye rehema. Wewe ni Mungu ambaye ulikuja ili kusudi tuweze kuwa wazima, na kwa kupigwa kwako pale msalabani sisi tumekuwa wazima. Asante kwa ajili ya kutuokoa, asante kwa ajili ya kutusaidia. Ninaomba umsaidie baba huyu na mama huyu ambao wanapitia hali ngumu ya msongo wa mawazo, pengine wana pressure zilizosababishwa na msongo wa mawazo, pengine wana vitu mbalimbali, magonjwa ya moyo, kisukari, pressure na kila aina ya magonjwa, kansa, pamoja na magonjwa haya ya COVID-19 iliyoleta msongo wa dunia nzima. Ninaomba na kuamini kwa jina lako Yesu Kristo, ninakataa shetani kwa mamlaka ya jina lako ulionipa ee Bwana. Mungu warehemu watoto wako tangu sasa na hata milele. Amen. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Usiache kutufuatilia, usiache kubonyeza. Kuna sehemu kwenye Facebook kama unatumia Facebook, sehemu ambayo ukibonyeza itakuletea linki ya kuweza kutufuatilia mara kwa mara. Kwa hiyo mimi ni kushukuru tena kwa mara nyingine, lakini namba zetu za simu zipo hapo kwenye hiyo sehemu ya peji yetu au ukurasa wetu. Namba za simu ziko hapo za WhatsApp ambazo tunazitumia, ambao kwa wale ambao pengine hawana WhatsApp, unaweza ukatupigia, lakini kuna email imeandika hapo, itumie kwa ajili ya ushauri. Ni wataalamu wa ushauri wa kisaikolojia, kwa sababu tumebobea upande huo na tunaendelea kubobea kwa sababu Mungu ametujalia kusoma mambo mengi. Nikutakia baraka za Mungu sasa, na Bwana akubariki na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili, na Bwana akuinue uso wake na kukupa amani. Akubariki Mungu Mwenyezi tangu sasa na hata milele, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Bye bye. Nikuache na wimbo huu ukiendelea kuburudika kwa muda mfupi. Amen. Asante sana.